Sasa mimi shehe wangu nataka nikwambie kitu moja. Mimi hujui maana mimi hapa nimekaa nazungumza na wewe, lakini mimi mwanangu mgongo unaniwasha kishenzi yani hapa. Hebu nipige mkofi kidogo kidogo. Kofi la mgongo kidogo ni hivyo ndipo nifungule.
Bwana sasa si nitakuumiza wewe.
Ah, hivyo hivyo tu, hata kama utaniumiza.
Eh bwana, huyu mtata huyu.
Hata kama utaniumiza fresh. Eh bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa bwana mwenye mkuu Shaban aka Baba Isa.
Ah, Baba Isa.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema wewe umefunga mwezi mtukufu.
Yaani ndio vile yani, si unajua bana Islamia.
Ah, sawa sawa. Na chuo ulisoma vile?
Madrasa.
Ah, unasoma madrasa.
Yeah.
Wapi hiyo?
Hii bwana tumesoma hapa kwa mwalimu wangu mmoja maarufu sana pale Vingunguti anaitwa Maalim Samata.
Ah, Vingunguti hiyo. Kwa hiyo kwa mwaka gani mpaka mwaka gani ulisoma?
Kitambo sana, ilikuwa miaka chini ya 80 na kitu.
Ah, mpaka mwaka gani uliacha chuo?
Chuo sio kuacha, tulimaliza kabisa kuhitimu Qur'an.
Ah, kwa hiyo maanake hapo juzuu 30 zipo kichwani.
Yaani nimepumzika.
Ah, unaweza kutupa mawaidha labda kidogo, yani kwa wale watu ambao wasiofunga, maana kuna watu unajua ni Waislamu lakini hawafungi.
Naam.
Unaweza kuwapa maneno mawili matatu labda tena uwape tena, yani uwape, yani upige kabisa na Kiarabu kile waelewe kabisa.
Bwana wewe sasa unanipeleka mbali.
Twende kazi. Sasa kupeleka mbali wapi wakati wewe shehe mkubwa bwana?
Ndio, lakini sasa hiyo unatoa tu kwa Kiswahili kawaida kwamba kufunga ni sunna ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio, na inatakiwa kwa kila Muislamu lazima afunge inavyostahili.
Ni lazima, sio sunna.
Naona ni sunna alafu hiyo ni lazima.
Ni lazima tu.
Mimi mwenyewe wanangu wote kama yule pale, huyu mwanangu mkubwa anaitwa Isa mwenye mkuu Godi, na alafu kuna Shabani mwenye mkuu Godi. Hao wote ni maustazi. Swala tano kama baba na Qurani miradi. Kwa hiyo hapa tubatishi tunazungumza vitu ambavyo vipo shehe.
Sawa sawa. Sasa hapa naona kuna vitenge hapa tena vizuri kweli kweli yani. Hiki shilingi ngapi hiki?
Huyu mtata shehe wangu.
Hiki shilingi ngapi?
Hiyo bana inakwenda kwa lugha ya Kiswahili 28,000, lakini kwa lugha ya Kiingereza nasema 28,000. Sisi tunauza 28, ni kwa mapande matatu.
Ah, kwa 28,000. Kinakuwa mapande matatu.
Hii kamili yani.
Sasa hivi ili mtu apate, yani akupate ni umletee mpaka pale nyumbani kwake alipo, anakupata vipi yani? Anakupata labda kwa namba ya simu au anakupata vipi?
Ya, kama atahitaji namba yangu ya simu, naweza nikampa ikawa hewani, ananipromise mimi nasogea mpaka maeneo ya kwake, iwe popote pale.
Ndio. Ah, sawa.
Da hii iwe nje hapa, ina mradi tu si communication bwana.
Ah, sasa mimi shehe wangu nataka nikwambie kitu moja. Mimi hujui maana mimi hapa nimekaa nazungumza na wewe, lakini mimi mwanangu mgongo unaniwasha kishenzi yani hapa. Hebu nipige mkofi kidogo kidogo. Kofi la mgongo kidogo ni hivyo ndipo nifungule.
Bwana sasa si nitakuumiza wewe.
Ah, hivyo hivyo tu, hata kama utaniumiza.
Bwana huyu mtata huyu.
Hata kama utaniumiza fresh.
Upande huu, upande huu.
Huwa upande wa huku, huwa hapa ya maeneo bismillah.
Uko right. Bwana, bwana bismillah. Huyu bwana huyu hatari.
Bwana, jamani, mashahidi kanipiga na mimi naondoka na kitenge chake.
Unacheka eh? Mbona makubwa haya?
Asanteni sana kweli.
Unaona sasa?
Kama unavyoniona hapa niko na shekhe wangu hapa. Bwana, unaitwa nani shehe wangu?
Sheikh Zani Ali.
Nani?
Zani Ali Hashim.
Ah, Zaini Ali Hashim, au sio? Bwana, naona hapo mbeba mzigo nini? Ni futari au nini?
Futari.
Ishapikwa tayari? Ah, mwanangu anaonekana anakula sana ya rafiki yangu.
Bado naenda.
Upigi sana ile ikishafika zana tu unapiga vitu.
Hamna.
Kweli? Sasa mwanangu futari mwanangu mapema yote hii mwanangu ndo kwanza saa 9 futari unaipeleka wapi saa hizi?
Hamna. Sinawaisha nyumbani wawahi kupika.
Ah, unaisha nyumbani kwa watu wale mapema au sio? Au sio? Tuma salamu basi kwa watu watatu wanaokuangalia kule ambao unafuturu nao kila siku. Wa kwanza nani?
Babangu Hashim Hamis.
Nani anaitwa nani? Wa pili?
Mamangu Jamila.
Nani? Na watatu?
Tatu babu yangu.
Babu yako au sio? Sema usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yes, rudia tena kwa mara ya pili wa kusikia jamaa kule.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yes, na kwa mara ya tatu tena waonyeshe kwa jinsi gani wewe una hisia. Ustazi wangu.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yeah, usisahau kusubscribe channel hii. Yeah. Stars, I will miss you. Usisahau kusubscribe. Yeah. Bwana, nimekutana na ndugu yangu hapa kidogo, nataka nimpige maswali mawili matatu. Na unapiga karanga au nini?
Karanga.
Karanga au sio? Unaitwa nani mwana?
Zablon.
Zablo ni Mkristo?
Yeah.
Ah, ndo maana unapiga vitu vyetu vya karanga kwa sababu nyinyi si mlivyomaliza kufunga nyinyi ndo tunafunga sisi, si ndio? Mambo mengine anaenda lakini.
Fresh.
Hivi wakati tunafunga kipindi mnafunga nyinyi, ukimkuta mwenzako labda yeye hajafunga au sio? Umemkuta mwenzako, yani wewe umefunga afu yeye mwenzako hajafunga, kaagizia pale vichipsi vyake nini kuku anakula. Wewe ulikuwa unajisikiaje?
Kawaida tu.
Unasikia kawaida?
Mm.
Yaani mtu kabisa anakula pale makuku, manyama, manini, marosti, alafu wewe umefunga unajisikiaje kawaida kweli?
Si kawaida tu.
Uko utamani nenda kidogo labda upige hata kipaja kile kimguu.
Hapana, hapana.
Maana miguu mitamu bwana ile 100 100 ile.
Hamna.
Ushaikula ile miguu?
Eh?
Ile miguu ushaikula 100 100?
Nishakula miguu.
Na nini ushaikula na ugali au na nini?
Na ugali nishakula na wali nishakula.
Miguu ya kuku na wali.
Nishakula bwana kibao.
Mwanangu wewe no man. Hapo kwenye sahani linakuwa limejaa kabisa, unalijaza au unakuwa kimpimo?
Hmm? Ah, kawaida tu kawaida. Mlo wa mtu mmoja.
Ah, si unalijaza kama kala mwanaume?
Chakula cha mwanaume cha kawaida.
Yani cha watu watatu wewe unakipiga mtu mmoja, si ndio?
Inawezekana pia, inategemea na hiyo siku na njaa kiasi gani.
Mwanangu wewe unafanya mazoezi?
Eh, hapana, mazoezi ya kawaida.
Unapiga gym? Ya kukimbia? Ndio maana basi.
Kukimbia, kucheza mpira.
Kwa sababu ukikimbia kwenda hivi na kurudi mara mbili, kwenda na kurudi, tayari pale unahesabu sahani moja, sahani ya pili, ukienda mara tatu, sahani ya tatu, lazima ule umeshiba.
Mm.
Ushanielewa eh?
Hiyo hiyo.
Hawana namba ya bwana. Sasa mimi labda naomba nikwambie kitu kimoja.
Kweli.
Angalia ile kamera afu sema usisahau kusubscribe channel hii unayoiona hapo chini.
Usisahau kusubscribe channel hii unayoiona hapo chini.
Yeah, sema tena mara pili kwa pumzi zote.
Usisahau kusubscribe channel hii unayoiona hapo chini.
Yeah, au sio mwanangu? Nipe tano.
Fresh. Poa.
Tutakutana mwanangu, tutakutana jela, au sio? Mimi najua mimi naye tutakutana jela tukivyovyote. Poa. Kama kawaida shehe wako, Shehe Uchwala, niko hapa bwana, nimekutana na mshikaji hapa, ndugu, jamaa, rafiki, jirani. Kuna maswali mawili matatu nataka nimuulize. Bwana brother, unaitwa nani?
Sasa naitwa Mr. Peter.
Ah, Mr. Peter Peter pili tatu na pita tunapita tunapita pita, au sio bwana? Mambo yanaenda lakini.
Fresh kabisa.
Bwana unaenda wapi? Naona hapo Bible nini?
Ah, na mizunguko yangu kidogo hivi.
Ah, hii ni nini?
Ai diary.
Ah, ni diary. Humu ndani kuna kuwaga na siri zako, si ndio? Nasikia uruhusi kufungua si nini?
Dokumenti zangu hizi.
Ah, vitu vyako document na nini na mambo yote, au sio?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali eh.
Naam.
Hivi kwa mfano Simba na Yanga hii inayocheza kesho kutwa hii, eh? Wewe kama mfano imefungwa labda Yanga, wewe utajisikiaje?
Ah, inategemea na ushabiki wa mtu. Unajua kuna watu
Ah, wewe ni shabiki gani? Wa Simba au Yanga?
mimi shabiki wa Yanga.
Ah, kwa hiyo Yanga ikifungwa maana yake wewe utamaindi.
Nitajisikia vibaya.
Ah, kwa hiyo nataka Yanga ishinde.
Yanga lazima ishinde.
Kama ngapi ipige mwanangu?
Yaani pale, yaani kwa kupendelea magoli matatu.
Kupunguza uongo. Ah, magoli matatu. Na mwenyewe unajipa moyo kabisa kwamba Yanga anampiga Simba magoli matatu.
Magoli matatu.
Na akimpiga magoli matatu, labda wewe kuna kitu gani utakachokifanya kwa ajili ya Yanga? Chochote kile unaweza mtu kaamua tu bwana, mimi mwanangu leo mimi naoga maji, mimi leo naoga maji ya baridi ya barafu, yani kwa sababu Yanga imeshinda. Wewe utafanya kitu gani?
Unajua swala la mpira ni mapenzi, kama alivyo mapenzi kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kama mimi
Ndio. Kwa hiyo wewe mapenzi yako na Yanga, jinsi utakavyoifanyia mapenzi, utaifanyia nini?
nitajua ikishatokea.
Ah, automatic tu mwanangu, unaweza kujikuta umevua nguo tu mwanangu, pita pita, unaweza kupita pita ovyo mwanangu, uko unyama kabisa, unyamani kama Harmonize.
Mambo hayo ni automatic yakishatokea. Yakishatokea unaweza kukuta umefanya kitu kingine. Yani ndio mapenzi yalivyo.
Au sio mwanangu?
Kama kawaida.
Haya, poa basi.
Kwa hapo.
Waambie channel mwanangu, usisahau kusubscribe channel hii.
Asi usisahau kusubscribe channel hii.
Channel hii eh. Usisahau kusubscribe channel hii.
Channel hii.
Usisahau sema sahau.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yes, once more again in the man of the Peter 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 Pilika. Usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yeah, usisahau kusubscribe channel hii wewe. Acha ujinga. Watu angalia tu muda wote sisi. Yes, nimekuja hapa sasa, nimekutana na bwana mkubwa anapiga kazi na saizi saa 11, sijui atafuturu wapi. Sasa tumuhoji maswali mawili matatu. Bwana brother, unaitwa nani?
Naitwa Asheri William.
Ashel William, au sio? Ah, wewe ni Mkristo kumbe.
Ndio, ndio. Mimi Mkristo.
Ah, kwa maana wewe masuala ya kufuturu wewe hayapo, wewe ulishamalizaga, si ndio?
Mimi nishamaliza kipindi changu mwezi mmoja nyuma.
Kama miezi miwili au mwezi mmoja nyuma. Ah, mwezi mmoja nyuma. Ulifunga zote?
Nilifunga siku 30 hizo.
Ni siku ngapi mnafungaga nyinyi? Sio 40?
Lakini mwezi siku 30, mwezi siku 30.
Ah, kwa maana yake wewe mnafunga tu siku 30, au sio?
Siku 30.
Ah, okay. Maana naona hapa kuna biashara biashara hivi. Hizi biashara wewe zinakwendaje? Naona hii duka ni la kutembea, si ndio?
Ile duka la kutembea.
Ah, ile zinakwendaje sasa biashara zako?
Namshukuru Mungu nikiingia kitaani kidogo napata hela ya kula.
Ah, unapata pesa ya kula fresh, mambo yanaenda, au sio? Kwa hiyo hapa yani mzigo wote unaweza ukasema mtaji unaweza kuwa kiasi gani?
Kama kawaida. Mtaji hapo unaweza ukaanza na 200,000, unaweza kupiga kazi kama kawaida.
Ah, kwa mzigo hapa 200 unafika huu.
Hapo 200 na zaidi unafika.
Ah, afu na faida inaweza kapiga nusu yake au faida inakuwa vipi ya?
Kidogo na maana kitu kikinunua kama 1000 unaweza ukapiga hata bukujelo 2000, unapata kama kawaida.
Ah, kwa hiyo unaweza ukapata faida nusu kwa nusu au ukapata faida robo, au sio? Kwa hiyo unawashauri vipi vijana wenzako ambao wao wanaiba iba iba huko, wanaingia kwenye majumba ya watu wanaiba, sio wanafanya mavurugu yao, unawashauri vipi?
Anachowashauri wangeachana na mambo hayo ya wizi kidogo, wakaingia kwenye biashara kidogo.
Sasa show love kwa vijana ambao wanatakiwa waache wizi wafanye biashara. Waambie usisahau kusubscribe channel hii.
Na usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yes, usisahau kusubscribe channel hii. Yaani kusubscribe yani maana kile kwa unafanya hivi, mfanya mkono hivi. Hivi, Usisahau.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yeah, usisahau.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Unafanya na kichwani hivi kama unasugua hivi, usisahau nini?
Usisahau kusubscribe channel hii.
Channel hii. Basi hapo na ndo tumekuwa tumemaliza na kipindi kimefanya nini?
Kimeisha.
Kimeisha. Tukutane peponi mwanangu.
Poa. Haya, poa.
Sababu unaonekana mtu wa Mungu.
Haya.
Poa poa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Pendo.
Unaitwa Pendo. Unaonekana una upendo sana kwa sababu hapa nimejaribu kukubembeleza mpaka umekubali tumeweza kufanya interview mimi na wewe. Unakaa maeneo gani kwa hapa? Ni maeneo gani unakaa?
Pale mbele.
Ah, pale mbele. Pendo, umefunga?
Mm.
Sasa mbona umepooza hivyo? Unaona kama vile umefunga. Huja utusindikizi sisi Waislamu wenzako?
Ah.
Ah, wewe sio Muislamu.
Mm.
Ah, kwa hiyo ni Pendo kwa sababu jina la Pendo ujue limesimama kote kote. Pendo anaweza kuwa Muislamu na Pendo anaweza kuwa dini nyingine.
Mkristo.
Hata mbaniani anaweza kuwa akaitwa Pendo, au sio? Sasa mimi nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja Pendo. Ile kamera unavyoiona pale kuna ndugu zako wanakuona. Hem, tuma salamu kwa ndugu zako watatu. Ndugu yako wa kwanza ambaye unampenda sana kuliko ndugu wote wa kwanza. Nani anaitwa nani? Tuma salamu pale. Pendo ana ndugu. Pendo ana ndugu jamani, Pendo ana ndugu. Ngoma inapanda hapo afu huku pembeni ustazi anasubiri futari, una ndugu.
Ninao.
Sasa mbona wataji sasa hewa kwanza?
Hawezi kunisikia.
Ah, wasikusikie kwa sababu gani? Channel kubwa hiyo wasikusikie. Wasikusikie kweli?
Wewe kama mnanichoresha jamani.
Tunakuchoresha vipi? Hamna tukuchoresha. Ah, huyu anapendaga kuangaliaga vitu vya YouTube vya wazungu vile. Pendo anajifanya ni mjanja, anajifanya anaogopa kuzungumza, anahisi kwamba labda tuna prank. Wanazungu wanasema ku prank. Sisi hatu prank, hichi ni kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mitaa, ni kwa ajili ya kuwahoji ndugu zetu jamaa na marafiki ambao wanapita tunapishana nao njiani. Basi, lakini kwa sababu Pendo kaamua kutukazia kama wanajeshi wanavokaza, basi tutafanyaje Pendo? Nikutakie basi safari njema Pendo.
Haya.
Nitakuja kufuturu kwako. Lini nije? Kesho. Saa ngapi? Usiku au mchana? Ah, mchana naogopa. Bwana, nimekutana na ndugu yangu hapa bwana, kashatulisha sana chips bwanangu. Sasa mmoja anapaita Maisha Plus, huyu ndo bingwa wa chips mwanangu. Uko kutana na michipsi pale, mishikaki, mayai na nini da. Mwezi wa Ramadhani isha. Niambie mwanangu.
Fresh.
Isha inaendaje?
Poa.
Kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unataka kuchukua movie zangu kwa ajili ya kupeleka mkoani. Nimeishia wapi kwanza?
Bado tunaendelea ila kwa sababu tumekwama kidogo yani.
Ah, kwa mambo akishakaa sawa kabisa unachukua mzigo unakwenda nao.
Naenda nao.
Ah, sawa.
Mikoa ina mbalimbali.
Na mimi nakuombea Mungu ili nipate nikupe mzigo mkubwa wa CD hata 500 hata 1000 ili uweze kwenda kusambaza kule mikoani.
Fresh, ila Arusha wamezipenda Arusha.
Ah, Arusha ulishapeleka mzigo mmoja.
Arusha Ngarinaro, Ngarinaro.
Ulipeleka kazi moja. Ah, Kainaro wakaelewa kabisa.
Waelewa vibaya mno.
Na wanatamani mimi Arusha niende siku moja.
Sana, tena ukienda utafight.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali. Hivi una changamoto gani katika biashara yako ya chips kwa kipindi hiki cha Ramadhani? Changamoto gani unaoipata pale?
Da, biashara ngumu sana yani.
Ugumu wake ni vipi yani?
Biashara ni ngumu yani, kwa vile imekuwa Ramadhani ni kwamba wengine wamefunga pia walikuwa ni wateja wetu, ila tusijali, watafungulia, tutaendelea kama kawaida kama zamani.
Ah, kwa mwezi mmoja huu yani mwanangu umeishi kishida sana.
Kishida yani
Kwa sababu mtu mwingine unakuta kashafuturu tena kuja kula chips ni ngumu.
Takuwa ni wazoefu inabidi.
Kwa kwanza mimi nikija pale na kunywa soda tu. Kwa sababu siwezi kula chips tena, nimeshashiba, nimevimbiwa na mafuta, Mungu ndo anajua.
Hiyo kweli na nakuonaga.
Kwa hiyo changamoto ndo hizo ambazo unazozipata.
Ndo hizo.
Na nyingine changamoto nyingine, una changamoto labda mademu hivyo wanakujaga, kuna wale mademu wanakujaga kula chips bure wale. Una changamoto hiyo ndugu yako?
Wapo ila sio wengi.
Ah, sio wengi.
Sio wengi.
Lakini si unapita? Mtu akishakula chips zako bure sina kidogo kimtindo unapita au unamkaushia?
Unaangalia.
Ah, unaangalia au sio? Kuna type zingine sio.
Mtu akila chips bure sio kwamba umpitie.
Ah, kwa kuna mwingine unaweza ukatu umempa ofa tu.
Ukampa tu ofa. Umeona Lakini sio hadi umpitie.
Umemkubali tu, au sio? Sasa na ukishazoea vile hata mwanaume mwenzio unaweza ukampa chips naye ukampitia. Ndio shida na kuanzia.
Hapana, kama wanaume na wapaga, wapo wa mtaani.
Bwana washikaji bwana wewe msosi kama kawaida wanakula.
Kuna wanaume wanawapa chips bure kabisa. Oya, wanaume wanawapa chips bure kabisa.
Nawapaga kama washikaji.
Sasa mimi nikushauri kitu kimoja mwanangu. Hebu siku moja waombe. Alafu tuangalie watakupa. Kwa sababu inawezekana wakuombe wewe uwape tu na wao waombe wakupe. Inawezekana mtoto wa kiume anakuomba chips bure na nini kabisa bure kweli.
Yahitaji moyo hiyo.
Inahitaji moyo eh?
Yahitaji moyo hiyo.
Au sio? Sasa mimi niko naomba useme kitu kimoja, usisahau kusubscribe channel hii, waambie washikaji kule wanaokuangalia pale eh?
Usisahau kuhesabu Siklabu hii channel hii.
Eh? Yes, usisahau kuhesabu.
Siklabu hii channel.
Rudia tena, rudia tena mara pili.
Usisahau kuiangalia Chiklabu hii channel, yes.
Yes, yes. Yaani usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kuhesabu Siklabu channel hii.
Yes.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kuhesabu channel hii. Muuza chips ndo kashafunga na kamaliza. Kama unataka umeona umemind, umemkubali, mfate maskani kwake. Unaona naambiaje?
Fresh.
Maisha Plus. Wazima kabisa.
Wazima za kwako?
Oh. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Janet.
Na wewe unaitwa nani?
Recho.
Ah, kwa hiyo jana na Recho ndio maana midomo inameremeta. Kwa hiyo leo mjafunga leo.
Ya tujafunga.
Hamfungagi nyinyi.
Eh.
Wewe umeolewa au bado?
Mimi nimeolewa.
Umeolewa?
Mm.
Mbona unaonekana kama hujaolewa wewe?
Nimeolewa.
Nenda kuongeza mke wa pili sasa nakuaje sasa?
Kwa maisha yapi?
Kwa maisha yapi yapi yani hebu nielezee, hebu sogea kwa hivi karibu, kwa hali gani ipi?
Kwa hali gani nimesema?
Nielezee kwa sababu sio kwamba wewe ndio kwa sababu una shida wewe ndio kaona na wenzako wana shida.
Kila mtu ana shida.
Ah, kwa hali gani ipi tuambizane, hey, hali gani?
Hali ya sasa hivi sina hiyo.
Hali ya sasa hivi imekaaje? Hebu niambie mbona?
Maisha magumu. Mm.
Mbona mimi maisha kwangu sio magumu?
Kwako.
Sasa mbona kwa hiyo maisha yakiwa magumu kwako ndo mimi nisioe kwa sababu wewe maisha yako yako magumu kweli?
Kwako za mke wa pili.
Sasa wewe maisha yako wewe, kwa hiyo wewe maisha yako kwa sababu magumu, mimi mwenye maisha mazuri nisioe kwa sababu wewe maisha yako magumu.
Ah.
Kweli inawezekana? Inawezekana jamani.
Yeah.
Inawezekana.
Sema nyinyi mna roho mbaya.
Kuhudumia unaweza?
Sio roho mbaya.
Ndiyo mnatunyima, mtaki mnatubania. Mnajua wenyewe mnapoipeleka, lakini sisi mnatunyima, tunataka kuoa wake wawili, ndio habari ndio hiyo.
Unasema kwa mke wa pili lakini huduma unaweza.
Unasema?
Huduma unaweza. Kwa mke wa pili huduma unaweza?
Huduma gani sasa? Labda ngoja nikuulize swali.
Kumhudumia.
Okay.
Eh, manake ukiwa mke wa pili unatakiwa na kula ukipeleka na huku upeleke hivyo visizidiane.
Sasa nisikize nikwambie, mimi ninavyojua mimi kwamba mke huduma yake kitu cha kwanza ni chakula, cha pili malazi, alafu cha tatu ni wanasema nini?
Eh. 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 Mm. Eh. Eh.
Yaani kuna chakula, malazi, na mavazi.
Ehe, ndio.
Umeshaelewa eh? Na mavazi. Hivyo vitu vitatu.
Sasa hivyo vinatakiwa vyote una bezi, huku unapeleka sawa na kule sawa. So na
Sasa ndio maana kwani mimi wewe ndio umenifuata mimi au mimi ndio nimekufuata wewe?
wewe ndio umenifuata.
Sasa wazazi wako nini jamani? Wewe vipi? Ah, bye. Nitakumisi. Sasa mbona mwanangu umetokea kule afu umekuja mdogo mdogo umekuja kupakia hapa. Kuna tatizo gani?
Tatizo ni kuangalia tu njia jinsi ilivyo kutokana na madimbo jinsi yalivyo, kwa lazima pikipiki ukiwa unatokea maeneo bondeni kwa ambapo barabara kidogo sio nzuri. Lazima wewe unaendesha chombo taratibu na kuja kuangalia ambapo unapita.
Hapo mbona muongo mwanangu wewe? Yaani utoke huku uje usimame hapa uangalie madimbwi ndio upite umeona wapi? Wakipaka blaza ule kule. Blaza vipi? Shwari. Wao jamaa umeona saundi zake alizotupiga hapa. Eti kasimama hapa anaangalia madimbwi eti kwanza.
Madimbo vile vile si unajua na pembeni alisimama mtoto mkali kidogo, lazima kidogo lazima uchungulie.
Ah, kwa maana yake ulikuwa umemfuata huyo mtoto sasa. Eh bana, cameraman hebu tumuone yule mtoto pale alikuwa kamfuata. Kumbe cameraman kasimama hapa anamfuata huyo mtoto. Mpandishe na kumshusha ili watu wapate kumuona. Na Ramadhani kweli jamani. Huu kweli wewe umefunga?
Sijafunga.
Hujafunga?
Sijafunga.
Ah, wewe ni jina lako nani?
Mimi naitwa Ashraf.
Kumbe ni Muislamu mwanangu.
Je yangu ni ya Kiislamu lakini sijafunga.
Kwa nini hujafunga sasa?
Kutokana na hali ya hewa, si unajua tena sometimes kama mtu ana vidonda vya tumbo nini, mwili kusumbua.
Eh bana, Ashrafu anasema kwamba yeye hajafunga kwa sababu ya hali ya hewa. Yeye hali ya hewa ikibadilika tu yeye afungi. Umeona? Yaani anataka hali ya hewa iwe moja, ni jua kwenda mbele au kama ni mvua ipige mwezi mzima, si ndio?
Mna sijazungumzia mambo hayo yani.
Sasa umesema sasa hivi hali ya hewa eh.
Mwili unajua na sometimes unaona unaenda nao kuchange.
Hali ya hewa ya mwili. Kwa mwili wako kichenji tu, temperature ikishuka tu wewe ufungi.
Siwezi kufunga sasa kama una
Ikipanda ndo nani? Eba temperature ya Ashrafu kwamba ikishuka hawezi kufunga ila ikipanda ndo na. Sasa mwambie jamaa usisahau kusubscribe channel hii.
yeah. Kama kawaida basi mbaya.
Yes, usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Channel hii, yeah, usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yes, kusubscribe. Yaani unaweka mkono hivi, unafanya hivi na mkono.
Hivi.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.
Yeah, usisahau kusubscribe Yeah, usisahau kusubscribe channel hii.
channel hii. Yeah.
Ashirafu ndo kaongea, so mimi. Yeah.